Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa zote na utukufu, maana wewe ni Bwana. Asante kwa Jumapili iliyo njema, Jumapili ya baraka na amani. Tunapokwenda kulisikiliza neno lako, tunaomba ushindi wako. Bwana Yesu, katawale kwa msikilizaji atakayesikiliza neno hili, ukambariki na kumjenga upya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 17, mstari wenyewe ni wa 48 tufike 41. Biblia inasema kwamba ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbiu, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Mpendwa msikilizaji, Daudi ni mtumishi wa Mungu aliyetiwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli. Biblia inasema kwamba adui alipoinuka kutokana wana wa Israeli, adui huyu ambaye ni Goliathi, Mungu alimutia mtumishi wake ujasiri, hekima, maarifa, akampa ufahamu ya kwamba Mungu anaweza kila jambo. Kwa hivyo msikilizaji, nataka nikuambia kwamba haijalishi katika maisha yako umepitia nini na ni vitu gani ambavyo vimekukumba, ni shida gani ambayo imekuwa nzito katika maisha yako. Nataka kusema na wewe asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuweza kukupigania iwapo wewe mwenyewe utamtumainia Mungu, iwapo wewe mwenyewe utachukua mawazo yako yote umkabidhi Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Mungu atapata nafasi ya kuweza kuingilia na kuweza kukupatia jawabu katika shida unayopitia. Biblia inasema kwamba Mfilisti alipoinuka akawa tatizo kwa wana wa Israeli, akawa dhihaka, akawa uchungu, akawa anatukana wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wameogopa, walikuwa na uchungu, walikuwa na kilio. Lakini kumbe wakati tunakuwa na kilio na tumtumainie Mungu, hapo ndio Mungu anaingilia katika maisha yetu. Hapo ndio Mungu anafanya kituo katika maisha yetu. Maandiko yanasema kwamba Daudi alipofika mahali pale, Mungu alikuwa amemtia mafuta kitambo. Na tunaangalia neno, kumbe Mungu anapotia mtu mafuta, mafuta inafanya kazi. Watumishi wa Mungu lazima tutiwe mafuta, tusiwe tu watu wa kuenenda, tutiwe mafuta. Mtumishi wa Mungu, wacha sarakasi. Unayejifanya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wacha sarakasi, mtumainie Mungu ili mafuta ambayo Mungu ameweka juu yako yafanye kazi. Tunaona mafuta ambayo Daudi alitiwa ilifanya kazi kwa kumuua adui wa wana wa Israeli ambaye ni Goliath. Maana Daudi alichukua mawe mangapi? Matano. Na mawe matano ni jina la Yesu. Jina la Yesu likiwa ndani mwako na ukimtumainia Mungu atakushindia vita, licha ya kwamba ni vigumu, ni vizito, hauwezi, Mungu atakupigania. Kwa hivyo tunaona kwamba Daudi alichukua hilo jiwe na akapiga Mfilisti huyu na ikampiga pachani mwake. Hilo jiwe likaingilia katika kipaji chake na akaanguka chini. Lakini Daudi hakuwa na silaha yoyote, akakimbia. Ile upanga ambayo huyu Mfilisti alikuwa nayo ndio Daudi alikimbia akakanyaga juu yake. Kwa hivyo tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga juu ya maadui wetu, juu ya ubaya wote, juu ya kila unafiki wote ambao unainuka. Kwa hivyo Daudi alipokanyaga juu ya huyu Mfilisti, alichukua huo upanga na akamkata. Hivyo Daudi akamshinda Mfilisti na wana wa Israeli wakawa katika uhuru wao, wakaishi katika uhuru. Asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu asubuhi ya leo umetupigania vita, umetupigania Baba dhidi ya maadui wetu. Tumeona uheri na ushindi, baraka zako zimeshuka juu ya maisha yetu. Umetupigania, umetuma msaada katika nchi ya Kenya, dunia nzima. Baba yangu, unatembelea watu wako, unawaguza. Magonjwa ya korona inaisha kwa jina la Yesu. Mungu wetu Baba, unatembelea dunia nzima. Ninaombea wale wako hospitali, wale ambao wamelazwa, wale ambao wameathirika. Baba yangu, unanyosha mkono wako utakatifu, unawatembelea wote, wanapona. Baba, nina cancel roho ya kifo, nina cancel maroho za vifo ambazo Bwana Yesu zinaua watu kupitia kwa korona. Saa hizi korona ninakukamata mateka, ninakuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, hauna uwezo, hauna mamlaka. Ninaliita jina la Yesu, jina lenye nguvu, lenye uwezo, lenye mamlaka. Baba yangu, tembelea mahospitali zote, guza wagonjwa, ponya wagonjwa wote, tembelea wagonjwa, watakase, waponye. Korona inaisha, imeisha sasa, imeisha sasa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, korona imeisha na watu wote wamepata afya, wanasimama, wameponywa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen.